Kapteni wa boli, mtu wa maana, mchezaji ninayemuhusudu kinoma noma. Yaani milo ilikuwa inaniuma, nampenda Shabalala lakini sasa yuko Simba, yuko ukoloni. Yaani ilikuwa roho inaniuma, lakini sasa hivi nimepewa nafasi ya kumpenda kwa mahaba yote, kwamba kule ukoloni katoka sasa, kule kwenye shida katoka.
Ndio ushoneshe t-shirt.
Sasa wewe unasemaje? Wewe hebu Hashimu, siku umemfukuzia demu, siku umemfuata, umempata.
Kwani Yanga Yanga nyinyi mshamtambulisha?
Hela si utakopa wewe? We tulia, habari za kumtambulisha tulia, kwani Balakonte simesema hivyo hivyo. Mwisho wa siku gojeni, tulieni. Yanga sisi hatutaki mama, kuna wachezaji wetu wawili pale. Pale kuna wachezaji wetu wawili.
Na.
Mtajua nyinyi wawa wawili. Watu wanaanza thank you, thank you. Timu inatoa thank you nyingi kuliko hata kusajili. Hiyo timu ya Shabalala, team captain.
Hii nini?
Mateso sasa basi. Wamemtesa sana Shabalala. Shabalala, ngoja nikwambie, Shabalala mnene, Shabalala ana mwili kama yule nani, yule hosti wake yule. Yule bigi yule wa nini wa PM, inaitwaje ile ya Shabalala ile?
M15.
M15, bigi fulani mweusi.
Yule Fabi.
Shabalala na mwili ule. Lakini tangu akae kule Simba kawa mwembamba. Mimi naona roho inaniuma. Bigi mimi ananiambiaga mwanangu, mimi roho inaniuma. Shabalala mimi namuhusudu. Afu wanamtesa, wanampa manyanyaso. Sasa mimi nakukaribisha Shabalala nchi ya ahadi, karibu. Ikikupendeza baba, ikikupendeza. Umeona hii njano hii? Hii ndo inabidi uvae wewe kapteni.
Sasa mbona t-shirt jekundu?
Sasa hizi nimevaa kwa sababu si ndo alipotokea huko. Alafu kumbuka mimi mzee wa kuwakela. Alafu mimi mnafiki kinoma rafiki yangu. Nimekula t-shirt nyekundu nimeandika Shabalala, nimeipiga unjano. Alafu hapa nyuma unaona nimeipiga.
Mateso basi.
Sasa wewe unaona wewe uelewi kodi.